Tupe habari. Hivi ulikuja lini huku Wadada Center kwa mara ya kwanza, ulijuaje?
Wadada Center nilikuja 2021, 2023.
Ulikuwa unatokea wapi?
Nilikuwepo Dar es Salaam hapa hapa.
Ulitusikia wapi?
Niliwaona kwenye mtandao.
Ah, kwenye mtandao. Kipindi hicho ulikuwa unafanya nini?
Yes. Kipindi hicho nilikuwa tu mjasiriamali, natengeneza sabuni za maji, shampoo na jiki.
Mhm. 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 Okay. Kumbe unajua. Sasa mbona umekaa muda wote hapa usemi unajua kufanya hivyo vitu Eliza, lakini ndio unakuja kusema unaondoka.
Kwa hiyo nilikuwa natengeneza shampoo, nilikuwa kama na masaluni kama 5 6, nilikuwa nauzia kwa lita 5 5.
Mhm. Mhm.
Lakini hata sabuni sokoni nilipokuwepo mimi walikuwa wanapenda sabuni zangu nazotengeneza sababu zilikuwa nzuri tofauti na wenzangu.
Mhm. Mhm.
Na jiki pia. Kwa hiyo nilikuwa napambana hivyo hivyo mtaani.
Mhm.
Lakini nikaona hainilipi kwa sababu nilikuwa kwa wiki mbili na uwezo wa kuwa na 170,000 kama na 70.
Mhm. Mhm.
Lakini hapo hapo nitadaiwa kodi kwa sababu nilikuwa nimepanga.
Mm.
Hapo hapo natakiwa kula kila siku.
Mhm.
Hapo hapo nimeugua, lazima nijiuguze.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona hii hela haitoshi.
Mhm. Haitoshi.
Mwisho wa siku nitaanza kujiunga na makundi mabaya ya wadangaji.
Mm. Mhm.
Nikafanya mambo ambayo sivyo.
Na wewe hicho kitu wewe kwako ulikuwa ukipendi.
Sikipendi, sikipendi kabisa.
Nice.
Ehe.
Mm.
Basi kuna ndugu yangu akaniambia, Eliza, kwa nini kuna kazi hizi hapa? Ni mwanangu, yani tumesoma pamoja, yeye alifanikiwa kweli kumalizia chuo vizuri.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mbona nzuri hukuniambia siku nyingi? Yaani mshahara 200,000 za ndani, kwanza sikuamini.
Mhm. Mm.
Hii Tanzania 100,000 200,000.
Mhm. Mhm. Ukuamini?
Yaani sikuamini. Nikamwambia uongo huo.
Laki, na hiyo ni 200,000. Imagine. Sasa wanaolipwa 500,000.
Yani nilishangaa nikasema, huku huku ndo nakoenda.
Hehe.
Basi nilichofanya nikauza baadhi ya vitu vyangu, nikarudisha chumba.
Ehe. Karudisha chumba. Hebu naomba urudie, naomba usisitize. Yaani ukarudisha chumba.
Nikarudisha chumba, nikauza vitu vyangu, nikauza kitanda, nikauza sijui nilikuwa na kabati, dressing table.
Ukauza vitu.
Nilikuwa kabisa yani hivi na wanaita geto langu.
Jamani. Ehe.
Nikalikabidhi, then ndo nikaja nikawatafuta Wadada Center.
Wow. Jamani.
Nikasema huku huku ndo nitaenda kutimiza ndoto zangu.
Wow. Nice. I say inspiring, nilikuwa sijui hicho kitu. Hatujawahi kuongea hizo stories za ndani yani. Yeah. Kwa hiyo ulivyokuja hapa.
Kwa hiyo nilivyokuja hapa, kwa sababu mimi sipendi kubweteka bila kazi.
Mm. Mm.
Yaani kitu ambacho sikipendi. Ndio maana nikaona hii fursa sitaki hata kuichelewesha. Na kodi yangu ilikuwa bado hata haijaisha pale kwa baba mwenye nyumba. Lakini nikasema sitaki hata kupoteza hii fursa.
Ukaiacha.
Zisije huko nafasi zikajaa nikasikia ndo mwisho.
Mm.
Kwa hiyo sikutaka kusubiria kodi iishe.
Ukaiacha.
Nikaiacha. Nikaja bahati nzuri hapa nikafanya interview, nikapita kwa level ya smart.
Smart ile ile 200,000.
Yes, ile ile nikapita, nimeenda kwa bosi wangu, nikafanya mwaka mzima, nikamaliza mkataba.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yes, kwa ile pesa ya mwaka huo nikawa kuna sehemu nimewekeza kwenye mifugo au kuku wa mayai.
Okay.
Kwa hiyo nimewekeza huko hela kidogo, lakini nikasema bado sijafikia ninachokitaka.
Mhm.
Kwa hiyo nilipumzika kama miezi miwili, nikarudi tena hapa mkanipokea.
Mm, mm. Okay. Kwa baada ya kutoka kule kwa bosi wako ukarudi hapa. Na ulivyorudi hapa nini kikatokea?
Nikarudi tena. Nilivyorudi hapa niliendelea na kazi.
Ehe, ukapangiwa kituoni sasa.
Ndio nilipangi.
Ndio ukawa sasa umebaki hapa
Ndio nikawa nimebaki hapa kama matron.
kama matron.
Ndio.
Na sio tu matron, mi huwa napenda wadada ambao ni wapambanaji. Yaani wewe unashika sehemu zote. Ofisini upo, kwenye umatroni kuwasimamia wadada upo vizuri, jikoni upo, usafi upo, mpaka kuosha gari upo.
Ndio.
Ehe, hebu niambie, yeah, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinawasumbua wadada wengi sana.
Ni kweli.
Yaani wadada wengi unakuta yani kuna vitu ambavyo hataki kufanya. Lakini wewe nakuona yani uko everywhere.
Sasa
Kila kitu unafanya, na tena sio tu unafanya, unafanya kwa kuhakikisha kwamba bosi wako anaridhika.
kwa kupe kiko sawa, yes.
Yeah.
Hamna kitu nisichopenda kwanza hata nilipokuwa kwa bosi wangu kule. Yaani sipendi kujua bosi wangu leo amekwazika. Yaani hamna kitu nisichopenda kama kumkwaza bosi wangu.
That is true.
Kuna siku kama alinipa mkoba wake kuusafisha. Kuna polish moja hiyo, tulikuwa tunasafishia mikoba yote, lakini siku alikuwa ametoka nje, akaniambia Eliza nisafishie mkoba umeingia kama inki. Nikausafisha kweli pakatakata. Lakini baada ya pale Pakawa kama umepauka. Akasema, "Eliza, mkoba wangu expensive ndo kwanza yani nikaumia mwenyewe anavyolalamika kwa sababu ni siku mbili tu ametoka nao nje. Lakini nikasema, "Madam, hebu ngoja tuone." Baadaye ikarudi sawa. Yani alifurahi akasema, "Eliza, nilijua nimepoteza mkoba wangu." Na mimi nikafurahi. Yani bosi wangu alivyofurahi na mimi nikafurahi kwa sababu alikuwa kama ananungunika. Kwa hiyo mimi sipendi nifanye kitu alafu kwa nini nimkosee bosi wangu na wakati yeye ndo ananilipa, nipo kwa ajili yake. Kwa hiyo napenda nifanye vizuri, bosi apende. Lakini pia ninapenda kuanza na kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Napenda kwenye Biblia kidogo, samahani nitasema. Kwenye Biblia pale Musa
Unapoongea habari ya Biblia hutaki kumwomba mtu yoyote samahani. Yeye kama ana kitabu chake kingine anakiamini aende akapambane nacho, ila Yani usiombe msamaha kwenye habari ya Mungu.
Akapambane nacho. Kwenye Biblia wakati Musa yuko kule kile kijito kinateketea, Biblia, Musa akamuuliza, sasa Mungu, hao Wanaisraeli mimi wataamini vipi kama umeniagiza? Lakini Mungu alimuuliza kitu kimoja, una nini mkononi mwako? Musa akasema nina fimbo. Na sio hivyo tu, hata kwa Elia alivyomsaidia yule mama aliyekuwa anadaiwa baada ya mume wake kufariki. Elia pia alimuuliza una nini? Akamwambia nimebakiwa na mafuta kidogo. Kwa hiyo hii mimi napenda kuielezea, inabidi kila kitu ulicho nacho kidogo ndo uanze nacho, kwa sababu Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Anakuja Mungu, huna kitu chochote mkononi, unaomba akubariki nini?
Unachokifanya.
Akubariki nini? Huna chochote. Kwa hiyo hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho, sijui unafanya kazi za ndani, hicho hicho kishikilia, ndo pale kwenye mafanikio yako yanapokuja.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninapenda sana hivyo.
Na mimi nataka nikazie, umefanya kazi kituoni kwetu, hiyo character kweli unayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mara nyingine hapa kunakuta kuna changamoto zinaweza zikatokea, lakini unavyoona vile nimekuwa disappointed, hiyo kitu inakusumbua sana.
Inanisumbua sana, sikai nikatulia.
Utahangaika, utahakikisha kwamba
Madam wa fulani.
Yani hiyo ni kitu chako kweli unachokisema. Hongera sana. Ni character nzuri sana, na nimegundua kwamba kumbe watu wenye hofu ya Mungu bana wako tofauti sana.
Nashukuru sana, asante.
Unapotoa mifano ya kwenye Biblia inanipa ile idea kwamba wewe ni mtu ambaye pia una hofu ya Mungu.
Ni kweli.
Yeah. Okay, so now najua hapa tunaagana, umetuaga, umeondoka.
Ndio. Ndio.
Ehe, ni kipindi ambacho binafsi waga na kuaga na, yani ni kipindi kwangu ni kigumu, especially kwa mtu ambaye amefanya kazi vizuri na mimi tumeshirikiana.
Ndio.
Uwaga napata shida kidogo kusema goodbye.
Ndio.
Lakini lazima tukubaliane na hiyo, kwa sababu mwisho wa siku mradi wetu hapa ni mradi ambao tunachochea ndoto za wadada.
Inakubidi. Pitisha.
Tunataka wadada watimize malengo yao, watimize ndoto zao.
Ndio.
Sisi sio wale watu ambao tunataka kung'ang'ania watu miaka 10, 20, yale mambo ya kazi za ndani za kizamani. Unataka ukae na mtoto wa mtu mpaka azeekee humo, akulelee watoto wako na wajukuu wako, yeye maisha yake huwazi.
Yako vile vile.
Ya no, sisi hatutaki hivyo. Tunataka wadada wafanye kazi kwa malengo ndani ya muda mfupi, wapige hatua nyingine, waende mbele.
Wafike sahihi.
Kwa hiyo na wewe, licha ya kwamba ofisi inakuhitaji sana, tunakuhitaji sana, ni mdada unayetoa huduma vizuri sana, yani you are good. Lakini hatuna budi kusema goodbye.
Asante. Goodbye.
Kwamba thank you very much. Na sisi tunashukuru kwa mchango wako ulioweka kwenye kituo hiki cha Wadada Center.
Ndiyo.
Umefanyika baraka na sisi tunakubariki huko unakokwenda, Mungu akakufungulie milango.
Amina.
So ikawaje? Yani where are you going? Unaenda wapi?
Sasa
Imekuwaje? Ehe.
Nimetamani nifanye zaidi. Mimi huwa siridhiki na kitu nilicho nacho. Natamani nifanye zaidi. Kwa hiyo nilichukulia hapa kituoni Wadada Center ni kama daraja la kunifikisha kwenye mafanikio yangu. Nilichukulia hapa ni kama niko field, kwa sababu natamani pia niende hata nje, nchi za wenzangu, kwa sababu nikaachieve ndoto zangu vizuri. Sio kwamba hapa panitoshi, pananitosha, ila na ndoto kubwa zaidi ya hapa, I can say. Kwa sababu nilikuwa
Which is okay. Yeah. Hapa tushasema hapa ni sehemu ya kuanzia, Eliza.
ni kweli.
Kwa hiyo it is very okay kwamba huwezi kuwa umekuja hapa afu ndoto zako zinaishia hapa. Itakuwa sio maana ya kuanzia. Wadada wote tunawahamasisha kuja kufanya kazi ni kwamba hapa ndio sehemu ya kuanzia, hatua ya kwanza kabisa, then uende huko unakoenda.
Ya kuwavusha. Ni kweli.
Sasa wewe saizi umeshavuka, sisi tunaamini kwamba sasa umevuka.
Ndiyo, ndiyo.
Ehe, wapi umevukia?
Nimevukia hapa Wadada Center na nitaenda nje pia kuendelea kupambana sababu yes.
Unaenda nje? Tunaomba uende taratibu. Unaenda nje, nje, nje wapi?
Ninaenda nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Yes.
Nje ya nchi unaenda kufanya nini?
Ninaenda pia kupambana kwa kazi.
Kwa kazi.
Yes.
Unaenda kufanya kazi.
Naenda kufanya kazi.
Kazi za namna gani?
Kazi ni hizi hizi za kuhudumia watu.
Hizi za kuhudumia watu.
Yes.
Kwenye level gani? Kuhudumia watu, hata Ikulu watu wanahudumia watu. Wa mahospitali watu wanahudumia watu, majumbani watu wanahudumia watu, wanaotengeneza magari gereji wanahudumia watu.
Wanahudumia wanahudumia watu.
Ehe, yale magari hayaletwi, hayaji yenyewe, kuna watu wameyaleta. Yeah, so wewe unaenda kuhudumia watu kwenye level gani?
Wameyaleta.
Maana sasa hivi uko kwenye kazi za ndani.
Ninaenda kuhudumia watu kwenye level hii ya kazi za ndani.
Kazi za ndani.
Yes.
Lakini nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Nchi gani? Okay. Ehe, okay, sawa. Naona kama unastaki. Okay, so nini kimekuvutia? Yani tofauti ni nini? Kwa sababu hapa uko kwenye kazi za ndani na huko unaenda kwenye kazi za ndani. So tofauti yake ni nini?
Tofauti yake, let me be open. Labda labda Masilahi.
Yeah, you have to. You have to. Yes, ni maslahi.
Ni maslahi, I think so.
Kule maslahi.
Yes.
Kule mnaenda kulipwa shilingi ngapi?
Nilipo mimi napoenda nalipwa real 1,000. Ni sawa na 650,000 au 700,000 like this.
Sasa ushataja hela yao kwa hela yao. Kwa hiyo ulikuwa unasita kusema unaenda wapi na hela yao umeitaja. Inaitwaje? Really?
Real.
Okay, so ambayo ni kama 600,000 za Tanzania.
Laki sita, yes,
Kwa hiyo umepiga hesabu zako ukaona kutoka kwenye smart level ya 200,000 kwa mwezi, let me kwenye 600,000 mbele, umeona eh?
Nikapata. Ya 200,000. Nisogee nipige 400,000 kabisa mbele. Ndiyo.
Wow, nice, nice. Hiyo fursa umeijuaje? Na umeifuatilia after umekuwa Wadada Center au kabla hujaja hapa? Kwa sababu hapa uliposikia 200,000 ulishtuka. Ehe, then
Nimeifuatilia, kila kitu kina chanzo. Ndio maana nasema Wadada Center imenisaidia, yani ni part ya mafanikio yangu. Baada ya kuja hapa nikaona kumbe hizi kazi za ndani ninaweza. Kwa hiyo nimeifuatilia nikiwa hapa hapa, nikiwa bado niko kazini. Nikafanya process za passport, nikafanya process ya kuulizia watu, ma agent like that, ndo
ukapata.
Nikapata.
Alright.
Lakini nimeijulia nikiwa hapa hapa Wadada Center.
Ulijuaje?
Ni kuongea na watu tu, madam.
Okay, uliongea na oh, no, nakuuliza maswali yatakayomsaidia dada anayeangalia hii video yako na yeye akasema wow, nataka kuwa kama Eliza, si ndio? Eh? Ajue we ulifanyaje fanyaje. Kwa sababu bado tuna room kubwa na sisi tunachokifanya hapa, kumbuka, ni kwa ajili ya kuwasaidia wadada wavuke. Sasa kuna wale ambao watakuwa hapa, lakini kuna wale watakaoenda nje. Though hata hiyo fursa ungeisikia wakati labda uko kipindi kile, pengine usingeweza kwenda, ilibidi uje upate uzoefu, experience.
Experience, experience.
Kwa sababu naamini ulivyofanya kazi kwa bosi wako na ulivyofanya kazi hapa kwetu, kuna kitu umepata zaidi ya mshahara.
Ndio.
Ulipata pesa, that is one, but experience ya kazi, kwa sababu the way unavyoandaa meza ni tofauti na wadada wengi wanao, yani karibia kama sio wote basi wengi wanaopita hapa.
Experience ya kazi.
Yani wewe ni yule mtu unaandaa meza kama hotelini. Ya mtu akija kwenye meza yako ya chakula anaikuta kama vile ameenda Serena, ameenda Hayati. Sijajua hicho kitu wewe ulijifunzia wapi, lakini I'm sure wakati unakuja hukuwa hivyo.
Sikuwa kabisa. Sikuwa kabisa. Yani sikuwa.
Ulijifunza ukiwa kazini?
Nimejifunza nikiwa kazini. Yani nilikuwa practical kazini.
Ndio ukajifunza kupanga meza.
Yes, nikajifunza kupanga meza, nikajifunza usafi unafanyikaje, kuishi vipi na mabosi. Yani nimejifunza vitu vingi sana. Sijaja tu kutafuta hela, lakini hata mbele ninakoenda, yani ni sababu hapa ndo nimejifunza.
Kuna ujuzi umeupata kupitia Yeah.
Yes, kupitia hapa.
Hicho ndio kikubwa pia ambacho lazima kiweze kuonekana, kwa sababu dada anaweza kufikiri tu, anaweza kukurupuka akasema tu na mimi naenda nje. No, inabidi ujenge skills, ujenge ujuzi wako, kwa sababu mimi kwa namna ninavyokujua Popote unapoenda unaweza kufanya kazi zako vizuri, ziwe ni za housekeeper, ziwe ni za mapishi, unajua you know how to cook very well. Ukipika unapika vizuri, usafi unafanya vizuri, unajua namna ya kuhudumia mtu, una good customer care. Maana ni yule mtu bosi wako kama unamwona umuelewi unamuuliza. Sio wadada wengi wana hiyo courage ya kuuliza vipi nikufanyie hiki, unataka nikufanyie hiki, yani umeelewa.
Ndiyo. Nipikie nini?
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba huo ujuzi utakusogeza, utakupeleka mbali sana unakokwenda, hautapata changamoto.
Ni kweli.
Na tayari unajua jinsi ya kutafuta hata maarifa zaidi online huko YouTube zina mafundisho mengi sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo pale ambapo utakutana na changamoto utajua jinsi gani ya Yeah.
Jinsi gani natatua.
So nimependa pia hata hii video tuongee ili yani wadada waweze kuona kwamba kuna mwanga. Yani there is hope, kuna matumaini.
Ndiyo.
Ya, unaweza ukafanya kazi za ndani Tanzania na uka aim kwenda kufanya kazi nje ya Tanzania, kwa sababu watu wanahitaji manpower, watu wanahitaji nguvu kazi.
Kwenda nje, ndiyo. Kabisa.
Watu wanahitaji nguvu kazi, lakini lazima ujijenge, uwe na huo ujuzi wa kwenda kufanya hizo kazi. Otherwise utateseka, kwa sababu kama we mwenyewe umekaa ofisini kwetu hapa, unaona namna ambavyo kuna ni changamoto pia wadada kutoa huduma nzuri.
Ni kweli. Ndiyo, ndiyo.
Alafu they are not ready, labda hicho ndio kitu cha kuwashauri. Yani hawana uwezo wa kutoa huduma nzuri sana na still hawana njia ile ya kutaka kujifunza. Kwa hiyo unakuta hapa kesi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kesi za madada na mabosi kwenye utoaji wa huduma, especially kwa upande wa wadada. Lakini wewe naona umeimprove sana kwenye hilo eneo. Labda ushauri wako kwa wadada ambao wanakutazama.
Wadada wanaonitazama wakiwa kazini wasichukulie kazi tu kugain pesa, lakini pia wakiwa kazini waangalie hichi ninachokifanya kitanifikisha wapi, kinanisaidiaje. Yaani usifanye tu ile na shida na pesa. Na mtu anayefanya hivyo na shida na pesa, ninaamini akili yake ni finyu, hana upeo wa zaidi. Kwa sababu kitu unachokipata hapa unapata experience, hujui utakakoenda utakitumia wapi. Lakini ukifanya hapa bra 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 ili nipate tu mshahara au ili yani hii siku ipite, ifike mwisho wa mwezi, haiwezi kufika mbali. You can't succeed. Inabidi utatue changamoto zilizopo ofisini, ujue nafanyaje zaidi. Yani tusifanye bla bla.
Yeah.
Tufanye vizuri. Bosi wako hajalizika kitu, muulize, fanya vizuri mpaka alizike. Usimwache bosi akaenda kulala ana masononeko au ndo asubuhi ana masononeko, sio nzuri, kwa sababu upo kwa ajili yake. Hamna kazi nyingine iliyokupeleka pale, ni kwa ajili yake tu upo pale.
Kuhakikisha kwamba ameridhika na huduma yako.
Kuhakikisha kwamba ameridhika na huduma yako na is happy of you. Yani yuko happy na wewe. Nafikiri hicho ndo cha kuwashauri.
Hicho ndo cha kuwashauri. Okay. Basi sawa Eliza, mi nakutakia kila la heri.
Ninashukuru, asanteni kwa kunipokea. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwenu.
Really? Kama nini?
Yes, yani nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza inabidi upambanie ndoto zako na uanze na kile ambacho kiko mbele yako.
Kama?
Narudia tena kusema ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Ndio kianzia hicho hicho, usiseme oh, mimi nimesoma, siwezi kazi za ndani. Hapana. Mi kuna ndugu yangu tulimaliza naye sawa toka 2017, akasomea ualimu madam. Toka hitimu 2017 mpaka leo no ajira.
Yuko nyumbani.
Yupo nyumbani, ameshazaa ni watoto wawili sasa. So yani mimi yani najaribu kusema usisubiri kitu ambacho hujui kita happen lini. Hujui unakipataje. Anza na hiki hapa ambacho kiko mbele yako nakiona kumbe hiki hapa kipo, ninaweza nikaanzia. Yes, kikanisogeza.
Kikanisogeza.
Na pengine sio kukusogeza tu, kikakufikisha kabisa. Huenda mambo ya ajira hayajulikani. Kitu ambacho hukijui huwezi ukaanza kukihesabia. Kwa hiyo unachokiona kiko mbele yako ndo uanze nacho.
Yeah. Wow. Kwa hiyo hicho umejifunzia hapa, right?
Nimejifunzia hapa.
Yeah.
Nimejifunza kupitia kwako madam. Maana nimekuona siku nyingi sana.
Yeah.
Since niko mdogo WanawakeLive like that.
Na nyie mnazeeka mnaniacha.
I knew nitakukuta huko old yani. Lakini hata Mungu kakubariki.
Na nafanya kazi, natunza afya yangu.
Sili ovyo, situmii vitu vya ovyo, si nafanya mazoezi, si jichakazi chakazi nikajiachia achia tu ovyo ovyo, no, najitunza.
Unafanya mazoezi.
Nafikiri umekaa na mimi unaona. So sio bahati mbaya mimi kuwa nilivyo.
Ni mipango.
Umeona eh? Yaani Mungu ameshatupa kila kitu.
Ndio.
Mungu ametubariki kwa baraka zote, akatuambia tukazae tukaongezeke na nini. Hilo neno kwa Kiswahili mtu anaona kama ni kuzaa watoto, lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza ni kuongezeka kimafanikio, kwamba take care even your body, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, so unatakiwa ulitake care, sio uliachiachie, unaingiliwa na kila mtu, unakula kula ovyo, unakunywa mavitu ambayo yanageuka kuwa athari.
Ni kuzaa tu watoto. Ni kuongezeka kimafanikio. Athari.
So Mungu yeye hahusiki, yeye alishakwambia hichi kitu nimekukabidhi, kakitunze.
Kakitunze.
Ehe, kilinde, kitunze. Nimeweka kila kitu, nimekupa akili, nimekupa nguvu, nenda kazitumie kuzalisha. Kuna marasilimali kibao huko, kuna watu. Wewe umesema umekuja hapa, hii fursa ya kwenda nje umeisikia hapa, maanake Mungu ametuwekea watu ili kupitia hao watu watuvushe, tuone fursa kwao, tufanye kazi kwao.
Watufikishe sehemu, watuvushe.
Yani hivyo ndo tunavyotakiwa kuishi hapa duniani.
Ni kweli. Duniani.
So ukiwa ndo mimi mwisho wa siku nasema kama unafuata, unajifunza kanuni, sheria, maagizo, ahadi kutoka kwenye Biblia, unatoboa. Yeah.
Kweli.
Kama hujifunzi then utakutana na hayo mambo ya mimi na degree, so what?
So what, inafanyaje?
Una degree, so what? Kwa sababu wakoloni wametudanganya sana kwamba ukiwa na degree basi kuna kazi ambazo huwezi kufanya.
Huwezi kufanya.
That is nonsense, kwa sababu Biblia haituambii hivyo. Inachotuambia Mungu ametupa akili, nguvu na ametubariki na amesema zaeni mkaongezeke, kuijaza nchi na kuitawala. That is business. Tafuta biashara ufanye. Huna hela ya kuanzia kufanya biashara, anza na nguvu zako, anza na akili zako.
Anza na nguvu zako, anza na nguvu zako.
Yeah, so ukifuata mwongozo wa Biblia unatoboa, na always hiyo ndio imekuwa
Na bidii.
period. Hilo ndio tunafunga nalo.
Yes.
Sasa kwa sababu hujui, unajua tunaweza tukazima hizi taa zote hapa, giza likaingia. Sasa kama hatujui switch ya kuwasha hizi taa iko pale, si tutakaa tu gizani?
Tutabaki giza, yes.
Ndio binadamu anavyoishi.
Ndio anavyokaa.
Switch ziko kwenye Biblia za kuwasha kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu, unataka shida za, unataka uchumi, unataka mafanikio, unataka everything. Lakini hatutaki kwenda kuangalia hizo switch ili tuwashe, mwanga umulike.
Tuwashe, ndio.
Tumebakia tu kulia na sijui nani alitufundishaga mambo ya kulia.
Tunalia.
Jamani, haya na kukanyaga mafuta na kutafuta miujiza. Jamani Eliza, Mungu pokea.
Pokea magari.
Huyo anayekuambia pokea, yeye ndio ameweka makapu makubwa pale ya kupokea sadaka.
Napokea.
Physically, yani anazipokea.
Jamani.
Wewe anakupa hewa.
Anakupa hewa.
Anakuambia fungua pochi, pokea.
Pokea.
Haya, endesha, endesha, endesha.
Jamani, jamani. Inasikitisha.
Nasikitisha, tunaangamia kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa, yes, of course.
Yeah. Haya, ndio hivyo. Jamani, kila laheri ndugu wangu.
Asante madam.
Yaani kila laheri, Mungu akubariki, Mungu akutangulie.
Nashukuru, asante.
You are a good woman, you are a super woman.
Amina.
Utafanikiwa kwa sababu kwa muda niliokaa na wewe umenyooka hivi, hauna kona kona.
Amina. Ndio. Amina.
Yani you are a good lady.
Amina madam.
You are a good super woman.
Nashukuru sana. Mungu akutunze pia, uendelee kutu motivate kama hivyo unavyo motivate ambao wamejikatia tamaa, wanajiuliza, waache waje wapambane jamani, waje wapambane.
Yeah.
Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Ndio hivyo. Eliza kamaliza. Okay. Okay, kwa hiyo lini unaondoka?
Leo naondoka.
Leo.
Lakini Jumapili, no, Jumapili.
Kwenda nje? Jumapili ndio utaondoka kwenda nje. Haya, Mungu akutangulie, usitusahau hata kwa salamu.
Siwezi kusahau.
Haya. Haya.